Mama, nini tatizo mama yangu?
Mwanangu, naumwa sana. Mimi hali yangu sio nzuri kabisa.
Pole sana mama. Basi wewe tulia kwanza hapa, mimi niende dukani nikachukue dawa haraka.
Sawa mwanangu.
Shangazi.
Ndio.
Mama ana hali mbaya sana.
Ana tatizo gani?
Yaani ana hali mbaya sana. Hivi mwenyewe ndio nilikuwa naelekea dukani kuchukua dawa.
Yaani umemkuta kutaje?
Nimemkuta amelala tu, yaani yupo vibaya sana.
Sawa, basi ngoja nijiandae na kuja.
Sawa shangazi. Sawa.
Za hapa wifi.
Kama unavyoniona wifi yangu.
Hicho chote ni kiburi. Ni kiburi kinachokusababishia uwe hivyo. Haya, ulichong'ang'ania hapa kitu gani wifi yangu? Nilikwambia uza mali twende zetu mjini, ukagoma. Haya, hapo ulipong'ang'ania.
Lakini mume wangu anavyokufa aliniambia nibaki na mwanangu hapo hapo wifi.
Angalia nyakati, si unang'ang'ania tu usemi wa miaka iliyopita. Ninahisi pana kitu umefukia hapa, na ndio kilichoua kakaangu. Mchawi wewe.
Wifi, usiseme hivyo.
Nisiseme kitu gani? Kwanza wewe unauma kweli wewe? Unauma au unatuigizia tu hapa? Unajifanya unalialia. Unalia kitu gani? Yaani malipo ni hapa hapa duniani. Kama ulivyomuua kakaangu. Kichomi tu kakaangu kweli kilimuua. Siku moja. Na wewe ni hapa hapa na bado. Ehe, ninachotaka kukuuliza. Nataka nikuulize. Haya, yale makaratasi ya mirathi yako wapi? Na kadi iko wapi? Nakuuliza. Ziko wapi? Naenda hivi. Nikirudi kila kitu umwambie mwanao. Makaratasi yako wapi? Kadi iko wapi? Na vihitaji. Umeelewa?
Na vihitaji. Wewe kama umeshindwa kula raha, ngoja tukuonyeshe sisi tunayejua kula raha. Si hutaki mjini, tufanyeje sasa? Kama hutaki mjini, sisi ngoja tukae mjini. Sawa? Naenda hivi, nikirudi nizikute.
Naomba dawa.
Za nani?
Mama yangu.
Kipi kinamsumbua?
Ana hali mbaya sana.
Ameanza lini?
Ni leo.
Shida nini kinachomsumbua?
Nimekuta amelala, ananiambia hajisikii vizuri. Maana mimi nimerudi pale mida ya mchana nimekuta yuko anasema.
Akisema kwamba amedondoka tu hata hujua anasumbuliwa na nini.
Maana
Yeye ukimuuliza anasemaje au hawezi kuongea. Sawa, nitampatia dawa. Hizo dawa ana umri gani?
Miaka 40.
Hizo dawa ataenda kutumia baada ya hapo nitaenda zahanati kwa ajili ya vipimo zaidi.
Mama, amka, tayari nimeshakuja na dawa. Mama, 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 amka mama, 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 amka mama, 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 usiniache mama, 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 amka mama, mama, usinifanyie hivyo mama, mama, amka mama, ah, mama, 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 amka mama, usinifanyie hivyo mama, usiniache peke yangu mama, mama. Shangazi, mimi nimekuja hapa nina ombi moja.
Ombi gani?
Naomba wakati narudi mjini basi twende wote.
Mimi tena? Mimi? Wewe ulikuwa kiburi sana mamako alipokuwa hai wewe. Unakumbuka yale maneno aliyonifanyia mamako wewe? Tabia aliyonifanyia mamako mimi kunidhalilisha, kunitukana tena mbele za watu. Alinivua nguo kiujumla. Mimi tena nikuchukue wewe, damu yake wewe, nikuchukue uende na mimi mjini, si ndio?
Lakini shangazi, kumbuka wewe ndio msaada wangu pekee uliobaki.
Saa hizi baada ya kufa mamako, si ndio? Kwanza naomba nikuulize, zile karatasi ziko wapi? Za mirathi ziko wapi?
Zile karatasi mama aliniambia kwamba nisimpe mtu yeyote yule.
Aha. Kwa hiyo kumbe mlikuwa mna njama, si ndio? Mlikuwa mna njama na mama yako kwamba tusimpe shangazi. Sasa hata kama ungenipa zile karatasi angalau ningejaribu kidogo kurudisha huruma kidogo, ukaishi kwangu hata kama miezi miwili mitatu. Lakini kwa vile umeleta kiburi kile cha marehemu mama yako, naona ulirithi hiyo tabia chafu chafu. Halafu wewe, mimi nahisi hata hukuwa damu ya kakangu, tabia zake chafu zile, kumbe alikuokotea okotea huko huko wa kakangu wewe. Maana ungekuwa kakangu ungekuwa angalau, lakini tabia chafu hiyo mimi sijaiona.
Lakini shangazi, usiseme
Hakuna cha lakini. Machozi ya nini? Unaniigizia, si ndio? Unaigiza kwangu, yaani sing'ae kabisa, na sihitaji kuwa na wewe.
Lakini shangazi,
Hakuna cha lakini, mimi sikuhitaji kiujumla, lakini ya nini? Kwa mimi sasa hivi naona nina umuhimu, si ndio? Baada ya kufariki mamako ndio naona sasa mimi nina umuhimu, mimi ndio naitwa shangazi sasa, si ndio? Mimi sikuhitaji, yaani sikuhitaji kabisa.
Usinifanyie hivyo shangazi.
Wewe mtoto wewe, nimeshakataa, sitaki kukuona nyumbani kwangu. Wewe usije ukathubutu hata kwa bahati mbaya kuingia nyumbani kwangu wewe. Umeelewa? Umeelewa? Nadhani umeelewa. Sikuhitaji kabisa.
Kwa hiyo unaweza ukaniambia kwamba mamako alikuagiza nini wakati anafariki? Unaweza ukaniambia? Aliagiza tu hizo karatasi ukae nazo, si ndio? Kwa hiyo mimi sikuhitaji, kiujumla sikuhitaji, na undugu umeikatikia hapo.
Shangazi.
Shangazi kitu gani bwana? Hebu toka bwana, nitokee mimi hapa, toka hapa. Ah, wewe vipi? Nimekwambia hivi, undugu umekatika. Ukiniona napita, sitaki kuniita shangazi. Umeelewa? Umeelewa? Mtoto laana wewe.